Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo bana ameweza kuposti show ya msanii Diamond Platnumz ambayo iliweza kufanyika siku ya jana. By the way, naona mabadiliko yanakuwepo sana. Ile show ya mwanzo si ni sababu ya ukumbi, si ni sababu ya nini, sijaelewa, lakini mwanzo kidogo watu walikuwa sio wengi kivile kama waliweza kuonekana siku ya jana. Jana kidogo watu walikuwa ni wengi tofauti na wa siku zile, lakini hata siku zile alikuwa na watu lakini hawakuwa wengi kama wa jana. Jana alikuwa na watu wengi, walikuwa ni watu wa kutosha sana. Sasa Baba Levo kwa furaha aliyokuwa nayo baada ya kuona Diamond kapiga show na watu kapata watu wa kutosha, amekuja kuandika ujumbe mrefu sana kuposti short clip ka clip moja hapa ikimuonyesha Diamond yuko jukwani anaimba, anakinukisha, tunasema wahuni kwamba anakinukisha jukwani na watu kama wote, shangwe kama lote, unajua zile. Na watu wengine wanasema WCB kwamba na hii tu ni sababu ya COVID-19. Kama ungekuwa na ruhusu kuingiza watu wengi basi tungeua. Kwa naamini kabisa sio hivyo tu yani, sio hivyo tu yani, hao watu ambao mnaona ni kwa sababu tu ya corona ndio maana watu ni wachache, lakini ungekuwa na ruhusu mbona ungekubali show? Maana yake wanaamini wangepata wengi zaidi ya hao. Na mimi naamini hivyo bana. Unajua Diamond yuko vizuri, anajitahidi sana, yuko vizuri kwenye swala la muziki, yuko vizuri sana. Kwa hiyo huenda angepata watu zaidi ya hao ambao watu wanawasemea kwamba yes of course wangekuwa wengi zaidi ya hapo, inawezekana kabisa. Sasa Baba Levo kaja na kuposti kipande cha video na ile picha ambayo ilikuwa inaonyesha tiketi ziliweza kununuliwa zikaisha zote siku ya jana, afu akaja akaandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Diamond Platnumz. Hebu tuangalie kwanza clip ambayo kaweza kuiposti msanii Baba Levo. Kama hivyo kuangalia video hapa kaja kusema kwamba kwanza kwa haraka haraka ni hivi, tiketi zote ziliuzwa na zikaisha. Anasema Diamond anajua kuwadhalilisha na Mungu anajua kuwadhalilisha watu wenye roho mbaya, afu akacheka. So kwamba Lukamba nahitaji clip za drone zitakazoonyesha umma wote. Achana na hii kwanza ambayo unasema kwamba hii ni utangulizi wa clip ambayo inakuja kutoka kwa Lukamba ikionyesha watu wote au umma ulivyokuwa umejaa kwenye show ya Rambo. Diamond Platnumz Lukamba raha sana ise, afu akacheka akaweka emoji ya watoto wanacheza pambe tu pambe kama pambe. Anasema kwamba Mungu anajua kuwaumbua. Kwanza tiketi zote ziliweza kuuzwa na zikaisha. Mungu ameumbua watu wenye roho mbaya. Akasema kwamba Lukamba, nahitaji clip ya drone inaonyesha umma wa watu wa Marekani waliojitokeza kwenye show ya Rambo. Maana hii yenyewe inaonyesha watu wacha, inaonyesha kwa mbele watu sio wengi vile, lakini ukichukua kwa drone maana yake inakuwa inachukua wote hivi. Sasa nataka aweze kuonyesha watu jinsi gani walivyokuwa wamejaa, afu akasema kwamba ni raha sana kushangilia Wasafi. Huyo ni Baba Levo, huyu ni msanii lakini maisha anayoishi kama vile sio msanii, yani kama vile tu shabiki tu, yani wengi walivyo mashabiki wengine, na yeye ndivyo anavyoishi. Ni msanii lakini anaonekana ni shabiki pia. Baada ya kusema hivyo, Baba Levo anasema kwamba shida sio kujaza, tunataka tuone unaweza anasema kwamba njoo, anasema kwamba ila mnajua kujitekenya na kujichekesha wenyewe hapo. Hata kama amepiga show, hata kama mliuza tiketi zote, tufanye basi tiketi zilikuwa 100, mmeziuza zote. Sasa watu 100 watawapeleka wapi? Sasa kwamba maanake kauza tiketi 1100, maanake ndo capacity ya uwanja. Uwanja ule aliokuwa anafanyia show unabeba watu 1100. Kwa hiyo hao ndo walioingia kwenye show yake ya jana usiku. Watu 1000 ni wengi sana. Watu 1000 ni wengi sana, tena sio wa mchezo. Watu 1000 ni wengi. Kwa mfano kiingilio inasemekana ilikuwa ni dola 39 mpaka 70. Tufanye tu, tuchukue tu kwamba ilikuwa ni dola 39 mara 1000, maana yake ni hela nyingi sana, pesa ya kutosha. Kwa hiyo promoter kashapata hela yake na yeye pia kashapata pesa yake, unajua zile. Alafu pale ukikonvert 39 mara 1000, alafu kaja ukazidisha sasa pale mara 2300, unapata kiasi cha pesa ambacho kaweza kuingiza watu. Na hao tumechukua tu ile regular, maana yake VIP ambao dola 70 hatujui walikuwa ni kiasi gani. Unajua Anasema kwamba nakubali sana. Anasema kwamba Simba ni moja tu. Haha, wanahaha tu mwaka huu. Ataendelea kuwanyosha mpaka watakubali show. Anasema kwamba hivi wale wanaume wanaopiga mimi nakumaanisha huko. Anasema kwamba Baba Levo chawa kwenye kazi chawa kuna tuzo tayari huko kashachukua Simba. Unajua? Ya by the way, na hapa pia Baba Levo alikuja kuposti na swala lake la tuzo akasema kwamba msanii bora wa mwaka Afrika, sio maneno yangu, nendeni kwa Ghana Music Awards UK, mtaweza kuona kwamba Diamond kachaguliwa kuwa msanii bora wa mwaka, sio maneno yangu, nendeni huko mkashuhudie kinachoendelea kwamba Diamond kashashinda na tuzo. Kwa sababu kwamba Rambo anaendelea safisha hali ya hewa, kwamba Simba ni moja tu TZ nzima na Afrika kijumla. Kwa kwamba tuzo kutoka kwa Ghana, yani hakuna kitu hapo. Anasema kwamba tuko busy na albamu ya Alikiba, mtu acheni kidogo kwanza, sisi tu enjoy albamu ya King. Anasema kwamba hasa hizo za Ghana bado za Kenya, wewe chawa win. Anasema kwamba tuzo hata hazijulikani, tuzo za kupigana, njoo njoo chukue, njoo na kuchagua wewe, tuzo zenyewe hazijulikani. Lakini Baba Levo anachofurahia ni kwamba Diamond jana akapata watu wa kutosha. Hicho ndo kitu pekee ambacho anafurahia na ndo fahari yake, kwamba hata mseme vipi Diamond ni moja tu, hata muongee vipi mnange kiaje, Diamond atabaki kuwa Simba na ataendelea kuwanyosha taratibu, na ipo siku mtaelewa kwamba huyu ndo alikuwa anaupushi mziki wetu. Huyu anasema kwamba of course Simba ni moto, Simba nakupenda from Kenya. Mashabiki kutoka Kenya anasema kwamba Diamond nakupenda sana, mimi nipo Kenya. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba watakoma sasa, albamu imekufa huku Bongo na watakoma sasa, albamu imekufa huku Bongo, anapewa taarifa anajiita Konde Boy, apewa taarifa anajiita Konde Boy. Anasema kwamba hivi mbona Diamond anaposti show zake na msanii Harmonize toka ameenda alisha kuposti mara moja tu, kwani yeye afanyi show au yuko Marekani gani? Of course hapo Harmonize inabidi mashabiki zako wajibu hili swali, kwa sababu mimi siwezi nikajibu hili swali kwa sababu wanadai kwamba toka Harmonize ameenda ameshaposti show yake ya kwanza ambayo iliweza kuonekana, watu wakasema kama watu wachache, watu wachache, watu wachache, zilizofuata hazikuweza kuonekana. Alafu akaja akaposti show ambayo aliweza kufanya, ile ilikuwa ni ya wasanii wengi wengi kutokea Afrika, ile ambayo alikuwa na umati wa watu wengi sana. Alafu baada ya hapo hatukuona tena, na sivyo inaelekea tu yake kwenda kumalizika, lakini hatuoni video zinakuwa zinapostiwa za show yake. Kwa hiyo watu mashabiki wanasema kwamba tunataka tuone basi unaposti show yako Harmonize, kwa sababu mbona Diamond anaposti kila siku. Huyu anasema kwamba unatuchosha vidole vyako bure, zitaongea show hivyo vidole havipe kazi nyingine. Anasema kwamba asante sana Diamond Platnumz, endelea kuwanyosha. Anasema kwamba wapi habari huko? Anasema wanatafuta wanajibrandi kwa kutumia wasanii tu, kwa hiyo tunaita pambe tu. Wanasema kwamba labda kwao huko Ghana, sisi tunachojua Burna Boy ndo kichwa cha Afrika. Wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa mtokana na kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.